Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Wapendwa wanataifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya nne ya kipindi cha Pasaka inaitwa pia ni Dominika ya Kristo mchungaji mwema. Kristo anajipambanua kwamba ndiye mchungaji mwema, mchungaji mwema anayeutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Jumapili ya leo Mama Kanisa anatualika kusali na kuiombea miito mitakatifu ya utawa na upadre. Tunaiombea mito hii mitakatifu tukiongozwa na kauli mbiu inayopatikana Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 2. Mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Na hapo tunatafakari na kumwomba Kristo ajalie kanisa wachungaji wananukia. Maandiko matakatifu, tukianza na somo la kwanza, tumelitoa kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 12. Habari hii inamweleza Petro. Petro na Yohane baada ya kuwa wamekwenda hekaluni, na huko wanapoingia kwenye mlango wa hekalu wanamkuta mtu kiwete aliyekuwa anaomba hekaluni. Na wao walivyomkazia macho, yeye akitegemea watamsaidia msaada fulani, wenyewe wanamwambia tutakupatia tulicho nacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama utembee. Na pale pale wanamponya. Wanapomponya huyu mtu, na ilikuwa ni Sabato, huyu mtu anajaa furaha, anakwenda hekaluni akishangilia huko akiwa amebeba godoro lake. Mafarisayo wanavyoona hilo, wanamwambia unachokifanya si sawa ukifanya siku ya Sabato. Lakini yeye anasema walioniponya ndio walioniambia nibebe godoro langu. Kisha wanawatafuta Petro na Yohane na wanakuta hekaluni wakiwa wanafundisha. Wanawaonya kuendelea kufundisha katika jina la Yesu. Lakini wenyewe kwa ujasiri bila uoga wanaendelea kufundisha. Sasa hii tuliyoisikia leo ni mwendelezo huo, ambapo Petro anawajibu akiwaambia, enyi wakubwa wa watu, akimaanisha wakubwa wa Wayahudi. Kama tukiulizwa neno hili, jambo hilo lilofanyika dhidi ya mtu dhaifu aliyeponywa, na maana yule aliyekuwa anaomba, ninyi nyote mmekuwa ni mashahidi kwamba huyu ameponywa kwa jina la Yesu ambaye ninyi mlimuua. Wapendwa, ufufuko wa Yesu unawajalia ujasiri mkubwa wa kusimama na kutangaza neno la Yesu bila uoga. Mimi na wewe wakati fulani tunashindwa kumtangaza Kristo kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya mashaka na wasiwasi. Hatujui watu wengine wanatuonaje. Leo Kristo anatuambia tumtangaze bila uoga na kumtangaza kati ya watu. Injili tumeitoa kutoka Injili wa Yohane sura ya 10 aya ya 11 hadi ya 18. Yesu anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Tuanzie hapo. Mimi ndimi mchungaji mwema.
Kwa kusema mimi ndimi mchungaji mwema, maana yake Yesu anajitofautisha na wachungaji wengine ambao si wema. Na neno lilotumika kuelezea mimi ndimi kwa lugha ya Kigiriki, neno hili linaitwa ergo, ego eimi. Mimi ndimi, mimi ndiye. Neno hili katika Biblia halijatumika hapa kwa mara ya kwanza. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya 14, unakuta mazungumzo kati ya Musa na Mungu. Musa anapotumwa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka utumwani, nenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka utumwani. Musa anamuuliza Mungu, nitakapokwenda kuambia, wakituambia aliyekutuma ni mimi ndiye, mimi nipo, ergo eimi. Mungu anajipambanua toka kitabu cha Kutoka kwamba ndiye mkombozi, na huyu ndiye anayekuja anajifunua kama Kristo, ambaye anatuambia yeye ndiye mchungaji mwema. Na hivyo kwa kujipambanua kwamba ni mchungaji mwema, Kristo anafafanua sifa za mchungaji mwema. Maana yake kuwafahamu kondoo wake ni sifa ya kwanza ya mchungaji mwema. Kuwafahamu kondoo. Kristo kama mchungaji mwema anatufahamu sisi kama kondoo wake. Cha pili, Kristo mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Kristo yuko tayari kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Cha tatu, Kristo mchungaji mwema anawajua kondoo wake hata kwa majina, anawaita, na kondoo wake wanaijua sauti yake, wanaijua sauti ya mchungaji wao. Haya ndiye anayotufundisha Kristo kama mchungaji mwema. Lakini Kristo mchungaji mwema ana upendo kwa kondoo wake. Yuko tayari kujitoa kwa ajili ya kondoo wake. Sasa tofauti na hayo, wachungaji wengine ambao Yesu anajitofautisha nao ni kwa sababu jamii ya Wayahudi, hii jamii ilikuwa ni jamii pia ya wafugaji, pamoja na ukulima, wakilima dhabibu na ngano. Hawa pia walikuwa ni wafugaji. Na katika ufugaji mara nyingi wenye mifugo walikuwa wanaajiri wachungaji, wanawakabidhi mifugo. Ukisoma kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 2, utaona Yesu alivyozaliwa. Kulikuwa na wachungaji makondeni waliokuwa wanachunga kondoo. Hawa kondoo hawakuwa mali yao, walikuwa wamekabidhiwa na watu walinde. Wenye kondoo zao wanakaa mjini, ile wenyewe wanakaa mashambani wanachunga kondoo hao. Kristo anajitofautisha na hao. Na wachungaji wa Israeli tofauti na wa huku. Wachungaji wa huku akitaka kwenda kuchunga kondoo anakwenda kwenye zizi. Akifika zizini anafungua mlango wa zizi, anapiga mluzi au anawaswaga kwa fimbo, wanatoka. Halafu wanatangulia, yeye anafuata. Wachungaji wa Israeli hawafanyi hivyo. Wachungaji wa Israeli akifika zizini anafungua mlango wa zizi, na baada ya hapo anapiga mluzi. Akimaliza kupiga mluzi anaanza kutembea, anaenda. Huku anatembea anaenda, kondoo wanamfuata nyuma, anawapeleka kwenye malisho. Na mara nyingi malisho yanapatikana kaskazini mashariki mwa nchi ya Israeli kwenye mto Yordani, kando ya mto Yordani. Kwa hiyo wanawatoa huko, wanawapeleka ni umbali mpaka huko kwenye malisho, wanakula. Wakishamaliza kula wanakunywa na maji, jioni anawarudisha akiwa wametangulia huko kondoo mpaka wanawaingiza zizini. Kondoo wanaijua sauti kwa sababu wameizoea. Kristu anapojiita mchungaji mwema anajitofautisha na wachungaji wengine. Kwa sababu gani? Hawa wachungaji wengine, moja, walikuwa ni wachungaji wa mshahara. Kwa sababu mchungaji wa mshahara mwenyewe anapokutana na dhoruba katika shughuli yake ya uchungaji, hayuko tayari kujitoa kwa ajili ya kondoo, hayuko tayari kufa kwa ajili ya kondoo. Kristo anasema yeye kama mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hili linafananishwa na Daudi, kijana Daudi aliyekuwa anachunga kondoo wa baba yake, ambaye anapambana na simba na wanyama mwitu, anawaua ili kulinda kondoo. Rejea kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17 kuanzia aya 35 na kuendelea. Hapa tunamuona Daudi yuko tayari kujitoa kwa ajili ya kondoo. Analinda kondoo hata kwa kupambana na wanyama wakali. Kristo mwenyewe anajitoa msalabani kwa ajili ya kondoo wake. Wachungaji ambao sio wema wanafanya nini? Wachungaji ambao sio wema wanafanya yafuatayo. Moja, wanajali maslahi yao na si maslahi ya kondoo. Mbili, wamejaa ubinafsi na choyo. Tatu, hawana ukarimu wowote kwa ajili ya kondoo. Nne, ni watu wa mshahara, wanachoangalia ni malipo. Hawa ndio wachungaji wengine ambao Kristo anajitofautisha nao. Lakini yeye anasema ni mchungaji mwema. Wapendwa, Injili ya mchungaji mwema inatufundisha nini? Injili ya mchungaji mwema inatufundisha kwamba mimi na wewe, kila mmoja ni mchungaji wa kundi lililokabidhiwa. Kila mmoja ni mchungaji. Iwe ni ngazi ya familia, iwe ni ngazi ya jumuiya, iwe ni kazini, mahali popote unapoishi, wewe ni mchungaji. Na kwa sababu ni mchungaji, unahimizwa kuiga mfano wa Kristo mchungaji mwema. Kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya kondoo. Kuwa tayari kujisadaka kwa ajili ya kondoo. Kuwa mchungaji mwema usiongozwa na maslahi binafsi, choyo, usiongozwa na ubinafsi, usiongozwa na kuangalia maslahi yako, bali maslahi ya kondoo. Ulimwengu wa leo, hata ndani ya familia, tunao baba, tunao mama ambao si wachungaji wema, kwa sababu hatuendeshi, hatuelekezi kwa mfano. Tunasema maneno mazuri, lakini maisha yetu hayako hivyo. Tunayoyaishi na tunayoongea ni tofauti. Kristo leo anatukemea. Na kibaya zaidi, ulimwengu wa leo tulio wengi tunashindwa kuwa wachungaji wema kwa sababu ya uoga. Ulimwengu wa leo tunatenda dhambi, si dhambi hizi za matendo. Tulio wengi tunaangukia kwenye dhambi ya kutotimiza wajibu. Dhambi ya kutotimiza wajibu inatutafuna wengi, iwe ndani ya familia, iwe ndani ya jumuiya, iwe ndani ya maisha. Tulio wengi dhambi ya kutotimiza wajibu. Tunaogopa kulaumiwa. Unamuona fulani anaharibika, mtoto wa ndugu yako fulani, hata kama mtoto wako fulani, unaogopa kusema kutimiza wajibu wako kwa sababu unaogopa kulaumiwa. Kati ya dhambi, tunaposali sala ya kuungamia Mungu Mwenyezi, tunasali na kuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa matendo, kwa maneno na kwa kutotimiza wajibu. Kiingereza inaitwa omission of sin. Hii tulio wengi hata tuiungami, kwamba unakwenda kuungama kusema sikutimiza wajibu au sikuwajibika. Mzee tu dhambi zetu hizo hizo, niliiba, nilifanya hili, nilifanya nini, nilifanya nini, na zingine nilizosahau hata kama umeficha. Dhambi ya kutotimiza wajibu hatuisemi. Na hii kwa kiasi kikubwa inatufanya sisi tushindwe kuwa wachungaji wema. Tunashindwa kutimiza wajibu. Kama wewe ni mama wa familia, kama wewe ni baba wa familia, unashindwa kutimiza wajibu wako ndani ya familia yako. Hapo unashindwa kutoa mfano wa mchungaji mwema. Kama wewe ni kiongozi kazini, hata kama ni mfanyakazi wa kawaida, unashindwa kutimiza wajibu wako, huonyeshi ishara ya mchungaji mwema. Tutakuja kulaumiwa kwa hilo. Kristo anatuonya na kutufundisha tuwe wachungaji wema. Wachungaji wema walio tayari kujitoa kwa ajili ya kondoo, kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Wewe kama baba, wewe kama mama, uko tayari kujitoa kwa ajili ya familia yako? Uko tayari kujitoa kwa ajili ya wafanyakazi wenzio? Uko tayari kujitoa kwa ajili ya wengine ndani ya jumuiya? Kwa kufanya hivyo unakuwa mchungaji mwema, na usipofanya kinyume chake ni kutokuwa mchungaji mwema. Sasa leo kila mmoja jiulize, Kwa kundi hilo ambalo mimi nimekabidhiwa, hilo hilo ambalo nimekabidhiwa, je, mimi naonyesha mfano wa mchungaji mwema? Mahatma Gandhi, baba wa taifa la India, aliwahi kusema, mimi naupenda sana Ukristo, lakini Wakristo nawachukia. Wakamuuliza, kwa nini upende Ukristo na Wakristo wachukie? Akasema, Ukristo kama Ukristo una mwongozo mzuri sana wa maisha wa kuwaongoza watu kufika kwa Mungu, lakini bahati mbaya Wakristo walio wengi hawaufuati huo mwongozo. Tulio wengi tunapenda kusema na kuongea, lakini kwa maisha yetu hatuko tayari kuongoza wengine. Hatuko tayari. Tunapenda mambo mazuri yafanyike, lakini hatuko tayari kujitoa ili kuyafanya yafanyike. Tunapenda maendeleo ya familia, lakini hatuko tayari kujitoa ili maendeleo ya familia yafanyike. Tunapenda maendeleo ya jumuiya, hatuko tayari kujitoa ili maendeleo ya jumuiya yafanyike. Tunapenda hata maendeleo ya parokia, iwe ni kiroho na kimwili, lakini hatuko tayari kujitoa ili haya yafanyike. Tumejaa ubinafsi, tumejaa kujiangalia mimi, tumejaa choyo. Kristo leo anatuonya na kutukanya juu ya hayo. Tuige mfano wake, tuwe wachungaji wema. Wachungaji wema ni kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine, kuwa tayari kuiga mfano wa Kristo. Namalizia kwa mfano. Mazingira fulani kulikuwa na watu wawili. Hawa watu wawili walikuwa ni marafiki sana sana, lakini walikuwa na kasoro na walikuwa ni wacha Mungu kweli. Mmoja wa hao alikuwa ni mwenye ubinafsi sana, na mwingine alikuwa ni mwenye wivu na choyo, lakini walikuwa wanapenda sana. Kipindi fulani katika shughuli zao hawa watu wakaamua kuanzisha biashara, biashara ya duka, tena duka kubwa la bidhaa, la kuuza bidhaa jumla jumla. Wataji mwingine akachanga na mwingine akachanga, wakaweka pamoja, wakafungua duka kubwa. Wakawa wanaenda kununua bidhaa pamoja, wanakuja wanaziuza. Duka likaanza kupanuka, lakini taratibu duka likaanza kuporomoka. Likawa linaporomoka, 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 linaporomoka. Mara bidhaa zinapungua dukani, lakini hela haionekani. Mwishowe katika kusali wakaanza kujiuliza, kwa nini? Kwa nini biashara haiendi vizuri? Mmoja akamwambia mwenzake, ni kwa sababu wakati tunaanza biashara yetu hatukumshirikisha Mungu. Tunafikiri kwamba kwenda bila kumshirikisha Mungu. Tusali na kumuomba Mungu ili afungue mlango biashara yetu iende vizuri. Akasema hivyo hakuna shida. Wakasali novena. Wakaanza novena, wanasali mchana na usiku mpaka usiku wanaamka. Wanasali na kumuomba Mungu awajalie biashara yao iende vizuri. Wakasali siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba. Ilipofika siku ya nane usiku wakiwa wanasali, wamesali, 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 mara wakasikia sauti. Sauti inawaambia, kesho muda kama huu. Walivyoambiwa hivyo wakafurahi, wakajua sasa hatimaye Mungu anaelekea kujibu sala zetu. Tukazane tuongeze. Siku hawakulala, wakakesha. Wamesali kweli. Ulipofika muda ule wanaendelea kusali, mara wakasikia sauti tena inawaambia, sasa mtakwenda kujaliwa kile ambacho mnakiomba, isipokuwa ili muweze kukipata zingatieni yafuatayo. Moja, mnapaswa kuomba mmoja baada ya mwingine. Yaani aanze kuomba mmoja, Halafu baada ya hapo ndo mwingine aombe. Lakini masharti ni kwamba atakayeomba wa kwanza, atakayeomba chochote atakachokiomba, huyu wa pili anapewa mara mbili pale pale. Yaani wa kwanza akiomba nyumba, yule wa pili pale pale anapewa nyumba mbili. Yule wa kwanza akiomba hela milioni 10, yule wa pili pale pale na milioni 20. Basi baada ya kuambiwa hayo sasa ugomvi ukazuka kati yao, nani awe tayari kuanza? Kila mmoja hakuwa tayari kuanza kuomba, kwa sababu alijua atakachoomba mwenzake amepata viwili pale pale amemzidi. Sasa yule mwenye wivu na choyo akamwambia mwenzake binafsi, rafiki yangu, mimi wewe ni rafiki yangu, ni sahibu wangu wa muda mrefu, na najua kabisa nakupenda, tunaelewana sana. Mimi naomba uniruhusu nianze kuomba mimi. Nitakachoomba haina shida. Wewe ukipewa sawa tu, ila kama itapendeza utakapopewa viwili, kila kingine tugawane. Basi yule binafsi akasema ehe, ameingia kwenye 18. Basi wakati huo na huyu mchoyo na mwenye wivu anapanga, akikubali tu imekula kwake, kwa maana nitatumia ujanja nimkomoe. Basi huyu alivyokubali akasema, rafiki yangu nimekubali kuomba wewe, mimi nitakachopata tugawane. Basi yule mchoyo na mwenye wivu akaanza kusali, anamwambia Mungu, Mungu nakushukuru kwa nafasi uliyonijalia, umetujalia hatimaye unakwenda kujibu maombi yetu. Umetujalia kwamba utatujalia, mwenzangu utampa mara mbili, Mungu haina shida, ila naomba usibadilishe, ufanye kama ulivyosema kuomba. Nikimaliza kusali hii haya maneno, jicho langu la kulia liwe chongo. Akamuomba Mungu ili jicho lake la kulia liwe chongo, akijua Mungu amesema huyu mwingine atapata viwili, mwenzake macho yote mawili atakuwa chongo. Na akiwa mawili yote chongo, maana yake hataweza kuona tena. Na asipoweza kuona, maana yake huyu biashara imemshinda. Biashara yote nitaifanya mimi. Wapendwa, kwa sababu ya wivu, uchoyo na ubinafsi, wakati fulani hata tunapiga magoti kusali mbele ya Mungu tukiombea mabaya wenzetu. Tunasali na kumwambia Mungu si kwa ajili ya mahitaji yetu na ustawi wetu, bali tunasali na kumwambia Mungu awatazame watu wengine na watendee vibaya. Kisasi si kazi yako. Kisasi ni kazi ya Mungu. Kama kuna mtu alikutendea vibaya au kuna mtu yeyote ambaye hakwenda kwenda vibaya na uliopanga, wewe ndiye Mungu. Wivu, uchoyo, ubinafsi vinatutafuna kiasi kwamba tunashindwa hata kuwatakia wengine mema. Tunashindwa kuwafundisha wengine namna nzuri ya kuishi, namna ya kwenda kwa Mungu. Tunafikiri kwamba tukipata nafasi ya kwenda kwa Mungu sisi tutaijaza mbingu na wengine tutakosa nafasi. Tunaalikwa leo tuwafundishe watu, tuweni wachungaji wema. Wachungaji wema ambao tuko tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Tusiongozwe na ubinafsi na chuki na choyo na kuwafanya watu wengine waonekane ni wabaya, kuwasiriba kwa maneno mabaya, kuwasemea uongo na chuki na kuwafanya watu waonekane hawafai. Tuweni wachungaji wema tunaoongoza watu kwa upole, kwa wema na kuwapeleka watu kwa Kristo. Kristo mchungaji mwema atusaidie na kutuongoza kwenye malisho bora, yaani muunganiko mwema na Mungu.
Na sisi wenyewe tubaki katika muunganiko mwema na Mungu, na tuwafundishe wengine na kuwaleta kwa Kristo, ili na wao wabaki wameunganika na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.